Ni ngumu sana tena sana, si kidogo, na ninashangaa sana kuona mtu mwenye akili timamu analinganisha nguvu ya dawa aliyotengeneza T.R.Msigwa na dawa wanazokula watu. Ni hali ya ajabu sana. Nitamshangaa sana mtu wa namna hii, na ninawashangaa sana. Nitatoa mfano mdogo sana. Mimi na kawaida ya kuweka kumbukumbu ya mtu ambaye alikuwa anatumia dawa hizi za kimagharibi, namna gani zimemchosha, namna gani zimemsaidia, wakati kakutana na mimi amepata faida gani na tija ipi. Nitatoa mfano kwa tarakimu, na huu ni ushuhuda ambao upo kwenye dawa ambazo sikutengeneza mimi. Alikuwa na virusi kwa mujibu wa mashine ya Viral Load, alikuwa na virusi 56888. Naziweka kwa tarakimu. Baada ya mwaka mmoja na miezi 6 alikuwa na virusi 54211 kwa mwaka mmoja na nusu. Hawa ndio wanaoitwa wanasayansi, hawa ndio wanaitwa wataalamu. Wanatengeneza dawa ambayo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu mtu anapungukiwa virusi 2000. Rafiki yangu mmoja Tabora alifanya uhakiki wa kuona je, kuna tofauti gani dawa ya kimagharibi na tofauti gani dawa anayotengeneza T.R.Msigwa. Kwa mahesabu yake akagundua kwa muda wa siku 4 virus 5000 wanaondoka kwenye damu ya mgonjwa. Sasa chukua mifano hii miwili tu. Virus 2000 kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, virus 5000 kwa muda wa miezi wa siku 4. Nani anatakiwa kuwa bingwa? Nani anatakiwa kuwa mjuzi? Nani anafaa, dawa ipi inafaa kupewa kipaumbele? Dawa ipi inafaa kutumika kwa haraka zaidi? Hii ya mwaka mmoja na nusu 2000, hii ya siku 4, 5000. Kama una akili nyepesi utapata kujua kitu gani bora, kitu gani si bora. Kwa nini kitu kisichokuwa bora kinapata nafasi? Kwa nini kitu kilichokuwa bora kinachelewa kupata nafasi? Namkumbuka mwalimu wangu aliwahi kusema, kitu kinachokwenda kwa misukosuko baadaye kinakuwa kizuri zaidi kuliko kile kitu kinakwenda kwa haraka bila misukosuko. Napata kuona faida sasa. Mtu huyu ambaye katumia dawa kwa miaka 11, wamepungua virus wachache sana. Takriban kwa hesabu tuliopiga ni kama 20,000 kwa muda wa miaka 11. Na dawa hizi ndio tunaambiwa zinatolewa na wanasayansi, tunaambiwa wanatoa madaktari ambao ni wasomi, wataalamu kwa lugha nyingine. Kiasi kwamba akiongea Kiingereza anaonekana ni msomi zaidi kuliko kuongea lugha ya Kimakonde au ya Kisambaa, ya Kibondei ya huko kwao. Mimi naamini huu ndo ushindi mkubwa ninaopata baada ya wagonjwa kujithibitishia wenyewe kuwa wakitumia dawa fulani mafanikio yao yanakuwa madogo, wakitumia dawa fulani mafanikio yanakuwa makubwa. Mama huyu katumia vidonge hivi takriban miaka 11, hakuongezeka hata kilo moja kwa maelezo aliyoyatoa tuliyoyarekodi. Katumia dawa yetu kwa muda wa mwezi mmoja na siku 20, ameongezeka kilo 10. Angalia hiyo tofauti. Nani anastahiki kupewa nafasi? Nani anastahiki kuwa mkombozi wa jamii? Nafikiri majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe. Si tunachoweza kusema tumeshinda, Na tutaendelea kushinda kwa sababu kuu moja tu, Mwenyezi Mungu ametupa baraka kubwa. Dawa yetu ina baraka kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, ndio maana tunafanya haya tunayoyafanya leo. Kila kukicha T.R.Msigwa anapenya kwenye masikio ya Watanzania wanaoishi na virusi vinaoleta ukimwi katika safari yao ya maisha. Wale waliokuwa na mashaka au wanaendelea kuwa na mashaka, wanapokutana na T.R.Msigwa mashaka yao huondoka, kwa sababu wanapata mafanikio yale ambayo walikuwa hawajawahi kuyapata wakiwa huko nje ya utaratibu. Sasa inawezekana na tumeona imewezekana. Narudia tena kusema ni fedheha kubwa kulinganisha dawa tuliotengeneza na dawa zingine za kimagharibi, ni fedheha kubwa. Najua tatizo la Waafrika ni kutojiamini. Tatizo la Waafrika ni kutojiheshimu. Tatizo la Waafrika ni kupigana vita wao kwa wao na kushabikia vitu kutoka nje. Mi binafsi nilikuwa nampongeza sana ambao sasa hivi anaitwa jina baya sana. Watanzania watu wa ajabu sana wanamuita mwenda zake. Hapana, binadamu anafikia wakati anafariki, na anapofariki watu umwenzi kwa yale mema aliyofanya na watu muombea msamaha kwa yale makosa aliyofanya. Alikuwa na kujenga utu wa Mwafrika. Wazungu walifanikiwa kuwafanya Waafrika kudharau taaluma zao na kukumbatia taaluma za wao za watu wengine. Hili ndio jambo ambalo wazungu walifanikiwa sana Afrika. Na baadhi ya Waafrika wanaona ni uwerevu au ndio usasa kuendelea kukubali kila kinachotengenezwa na wao, na wanajiona wameelimika zaidi. Kuna baadhi ya Waafrika wako hivi, na kuponda kila kinachotengenezwa na Mwafrika mwenzao na kuona ni kitu ambacho hakijafanyiwa tafiti ya kutosha, sio kitu cha kitaalamu. Kwa hiyo Waafrika wamegawanyika, kuna wale akili kuambiwa na watu kazi yao kuiga, na kuna wale wanaojitahidi kutafakari kwa kina kila wanachokiona na wanachokisikia na kukichukulia hatua stahiki. Magufuli alikuwa ni mtu anayependa kuthamini chake na kusimama kutokana na jitihada zake. Ndiyo maana akawaambia Waafrika, hasa Watanzania aliokuwa na watawala, tumieni dawa zenu, mtangulizeni Mungu. Hakuna kitu kama Mungu. Leo tizama hewa unayoitumia pale kwenye chumba cha wagonjwa mahututi au msaada wa kupumua, tizama gharama yake kwa siku. Alafu tizama wewe umepewa pumzi ambayo hujui inaisha lini na unavyoitumia, na Mungu hana habari yoyote na wewe. Kwa unaposhindwa kumweka Mungu mbele, unaona njia pekee ni hawa ndio wanasayansi, hawa ndio bora, unajidanganya na ni ujinga uliokithiri sana. Ni vyema lazima kila unalolifanya umtangulize Mungu wako mbele. Ukimtanguliza Mungu wako mbele, Mungu atakupa akili ya kuweza kutatua changamoto zinaokabili katika safari yako ya maisha na kupata ufumbuzi wa changamoto zinaokukabili. Hakuna kama Mungu. Hakuna kama Mungu. Sisi leo watu wa 4A9 tunasema tumeweza zaidi ya maradufu ya dawa za kimagharibi. Ni Mungu tu, si ujanja wote ule. Mungu ametuonesha njia na tumeifuata kwa uadilifu mkubwa. Ndio maana tumefikia hapa tulipofika leo. Hatuhofu challenge ya mtu yote, hatuhofu chochote, na tofauti ndo kama hiyo tunaonesha kwa hesabu ndogo, kwa muda wa wiki moja anachukua virus siku 4 virus 5,000. Leo angalia dawa tunazoaminishwa za kisayansi kwa muda wa mwaka mmoja na nusu zinatoka virus 2,000.